Sasa
Naomba nisome bila maiki.
soma bila maiki.
Sura la kwanza, taanzia sura la kwanza.
Naona umepania kusoma. Haya, tuendelee.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa.
Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
wanadamu wangelitushambulia,
wanadamu wangelitushambulia,
papo hapo wangetumeza hai.
hapo hapo wangetumeza hai.
Hasira yao ilipowaka juu yetu,
Hasira yao ilipowaka juu yetu,
papo hapo maji yangetugharikisha, mto ungelipita juu ya roho zetu, papo hapo yangelipita juu ya nafsi zetu.
maji yangetugharikisha, mto ungelipita juu ya roho zetu. Unasemaje?
Nafsi zetu.
Nafsi zetu
Papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu,
papo hapo maji yangelipita juu ya nafsi zetu, Maji yafurikayo.
maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao.
Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo Kwa meno yao.
Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji.
Nafsi yangu imeokoka
Nafsi yetu imeokoka
Nafsi yangu imeokoka
kama ndege katika mtego wa wawindaji.
Kama ndege katika mtego wa mwindaji.
Mtego umevunjika, nasi tumeokoka.
Mtego umevunjika, Na mimi nimeokoka.
Msaada wetu katika jina la Bwana,
Yaani katika mambo yote tunayoyapitia wapendwa, msaada wetu uko katika jina la Bwana ambaye alizifanya mbingu na nchi.
aliyezifanya mbingu na nchi,
Maisha yake yote Daudi alikuwa ni mtu wa vita. Hata alipokuja pale wakati wanapigana na Wafilisti, alimwambia nani Sauli?
Ndio.
Akamwambia Sauli, mimi nataka nimmalize huyu Mfilisti kwa sababu huyu Mfilisti hana adabu, anatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Kweli.
Sauli akasema, wewe ni mtoto mdogo, utampigaje huyu? Akasema mimi naweza kumpiga. Akasema sikia, nilipokuwa kule porini nikiwinda, nilipigana na simba, nilipigana na dubu, huyu sembuse huyu mimi nitammaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni mtu wa vita, na ndio maana naye asimulia hapo ni mambo ya vita.
Amen.
Anasema kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi katika safari ya Wanaisraeli, katika maisha yangu ya vita, Israeli na aseme sasa. Kwa nini alisema Israeli na aseme? Kwa sababu Israeli alipita kwenye mambo mengi, lakini Bwana aliwavusha. Na mambo yote waliyoyapitia Bwana aliwavusha.
Ndio. Ndio.
Akasema ngoja niwaambie, msije mkafikiri mlivushwa peke yenu. Yuko Mungu aliyewavusha. Na ndio maana ninasema kama si Bwana, Israeli na aseme sasa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia tungelikimbia. Biblia inasema maadui ni wengi kuliko nywele zetu. Barikiwe jina la Bwana. Shetani anataka kutoa kwenye mawindo. Yesu anatutetea. Huyo ndio yuko upande wetu, anatupigania. Maadui wanapoinuka hawawezi kutumeza hai, kwa sababu Bwana yuko upande wetu.
Yes.
Glory to Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambia asubuhi, hata kama kwanza nimekushika, ukiwa na Yesu gereza halina uwezo wa kukushika.
Ndio.
Kama si Bwana tungelimezwa hai.
Mm.
Kwa sababu vita ya mtu wa Mungu ni kubwa. Maadui wanaokutafuta ni wengi. Daudi alikaa chini. Unajua mimi nampenda sana Daudi. Daudi alikuwa akikaa kitafakari jinsi Mungu alivyomvusha, anamwambia Mungu, wewe utabaki kuwa Mungu. Na ndio maana siku moja akasema, natamani ningekaa nyumbani mwa Bwana.
Yes.
Nikae tu nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Ndio.
Niwe kama bawaba nyumbani mwa Bwana.
Ndio.
Kukaa nyumbani mwa Bwana kuna raha, maana kuna mambo mengine yanakupita, maana kuna mambo mengine hayatakukuta kwa sababu umekaa nyumbani mwa Bwana. Lazima uwe ni mtu wa kukaa nyumbani mwa Bwana. Daudi alimpenda Mungu kiasi cha kwamba alitamani awe kama bawaba ya mlango, akae nyumbani mwa Bwana siku zote.
Yes.
Nimezoea Jumapili kama ya leo huwa narudi nyumbani, lakini nikasema Bwana, nyumbani mwa Bwana kuna furaha, nyumbani mwa Bwana kuna upendo, nyumbani mwa Bwana kuna raha, nyumbani mwa Bwana kuna kila kitu. Ukimpata Yesu umepata vyote. Ukimpata Yesu umepata maisha. Ukimpata Yesu umepata afya. Ukimpata Yesu umepata uzima. Piga makofi na vigelegele.
Amen.
Hii vita ni ngumu.
Vita ni yako Bwana.
Hii ngumu, sitaiweza hii vita.
Ndio.
Kuna wakati, ngoja nikwambie, usipende kupigana vita ya Mungu. Utawe msamehe, kwa sababu unapomshikilia rohoni, maana yake unasema Bwana huwezi vita, mimi ninaweza peke yangu. Na Mungu kwa sababu amesema yeye hawezi, na tuone kama utashinda. Huwezi kushinda.
Kweli.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Pigania. Daudi akasema kama si Bwana, vita ambazo nimezipitia mimi nisingeweza, lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu yake.
Yes.
Nini nataka kukwambia mtu wa Karakata, wakati tunaanza hapa haikuwa rahisi kama unavyofikiri. Tukasema Mungu, tunaanza kanisa, hatujafanya mkutano. Sijui nani amenipunguzia maiki. Hatujaanza, tujaweka jalishi wako wanne.